Yes, karibu sana mpenzi mtazamaji, fika ile segment moto sana, moto noma sana, ile segment ambayo ni we celebrate you now before you die. Sisi hatu celebrate wewe umekufa ndio nakupost Instagram ati this guy was great. No, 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 no. We do it when you're still alive and that is why mie kijana mchana koti nimetulia hapa, sivangi koti, lakini nakupigia salute maana nimekata tiketi mbinguni, tunaingia by faith. Tuko hapa tunasema kwamba we are celebrating none other than Daktari himself, Dr. Ipyana. Karibu sana mtumishi.
Asante sana.
Hey, leo nimekuona live bana.
Neema ya Mungu tu.
Neema ya Mungu. Hey, karibu sana.
Nashukuru sana kwa nafasi hii kuwepo Mwangaza TV. Yeah.
Karibu sana. So hii inaitwa Life Garage.
Went well. Yeah, asante sana kwa kunihost Bwana Mihona kwenye Life Garage, eh?
Ndio hiyo sasa.
Asante sana.
Tunakucelebrate bana. Daktari, jina la daktari, wewe ni daktari wa ng'ombe, daktari wa kuku, daktari wa bata ama daktari wa masomo ama wa binadamu?
Bin Adam wa bin Adam, yani nilifanya medicine kwa miaka 5. Yani nikatibu watu kwa miaka zaidi ya 3 hapo. Yeah.
Okay, unajua kuna daktari wa kutibu watu wengi. Kuna gyna, tuko na oh, ile tu doctor general, eh?
Sikufanya specialist yoyote. General practitioner.
Kwa hivyo passion ulikuwa nayo kitambo ya daktari ama baba alikulazimisha juu umepita mtihani?
Ya udaktari nilikuwa nayo toka zamani. Ya, lakini nilizaliwa mwimbaji ambaye kwenye course of life nikawa daktari.
Wow, primary ulisomea wapi? Shule ya msingi huko Tanzania ulisomea wapi?
Tanzania kunaitwa Mbeya.
Mbeya.
Yes, Mbeya sekondari, nikaja special school inaitwa 5 na 6 Kibaha sekondari, then nikaja Muhimbili University of Health and Allied Science kama medical school. Yeah.
Wow, kwa hivyo wewe ni mzaliwa wangapi kwenu?
Mzaliwa wa kwanza. Yeah.
Mko wangapi kwenu?
Tuko wawili nyumbani.
Wewe na
Na binti na mdogo wangu binti ambaye tumeimba ile umewazidi wote.
wote, oh.
Yule binti yule mdogo wangu na anayenifuata.
Wow, kwa hivyo nyinyi okay, uimbaji uko katika damu.
Yeah, it's a singing family.
Family. Daddy, mom.
Yeah. Wote yani waimbaji. Walikuwa wanatuletea zile tape. Tukawa tuna cram nyimbo, by the way. Mungu akatupa neema, sasa tunaanza kuimba sisi kama sisi.
Oh, wow. Kwa hivyo ukiwa pale Tanzania na unajua wewe ulikuwa mwanafunzi mwerevu darasani, tuseme hivyo, si ndio?
Kwa neema ya Mungu kabisa. Ndio maana nilifanya udaktari.
Yes. Udaktari.
Kwa sababu by the way Mungu hatumii vilaza. Vilaza ni wale dull, hawatumii wale yani huwezi kuwa umefeli ndio useme naenda kuimbaji.
Madanda, Kenya ndio inaitanga danda.
Inabidi ufaulu, upate degree, alafu ndio uache kwamba naacha hii naenda kuimba. Sio wewe umefeli ndio unasema nataka nikimbilie uimbaji.
Lakini kuna rafiki yangu bana, yeye alipata mimba, yani alipata D, mimba akatoa D minus na anataka kuimba.
Haviendi hivyo. Mungu hatumii watu ambao
Huyo wamwambiaje? Yeye alipata mimba akatoa.
Mimi sio msemaji mkuu. Mimi sio msemaji mkuu, na ni kwa neema tunamtumikia Mungu kwa neema, na kama ametupa elimu, elimu zetu zinapaswa kumtumikia Mungu pia.
Ehe. Kwa hivyo wewe mambo ya kutibu imeisha ama utarudi tena?
Nitarudi tu. Ni time tuna seti mipango na facilities zikikaa poa, nitakuwa narudi kutibu ili ni bring back to the society ambacho walinifundisha. Yeah.
Kwa hivyo utakuwa uko na maono ya kuwa na hospitali yako.
At least 2 days, yeah, 2 days na hospitali inajengwa ambayo kwa neema ya Mungu tutakuwa tunafanya udaktari at least for 2 days, alafu siku zingine tunafanya, yeah, so full time ministry, part time medicine ambayo, yeah.
Unatibu. Huduma. Na part time medicine.
It took God 5 years kunisaidia nisome udaktari. So haikuwa bahati mbaya.
Haikuwa bahati mbaya. Kwa hivyo haitaenda hivyo hivyo tu.
Haitaenda hivyo hivyo.
Aha. Now, tuseme daktari ameoa ama ameoleka ama ako hivyo tu.
Nimeoa, nina watoto watatu maboys na yule binti mzuri sana.
Hey! Mtumishi, mtumishi, hiyo neema nimepokea.
Unapokea neema?
Ya maboys.
Ni maboys tu watu.
Ndio hivyo.
Yaani neema ya kulea maboys watatu.
Waitwaje watatu jina?
Melkizedek, Yehoshua na Caleb.
Melkizedek, Caleb.
Majina magumu sana.
Hey, hapana, Yoshua, Yehoshaphat, Yehoshua, Caleb, Melkizedek.
Yehoshua, Caleb and Melchizedek. Yeah.
Wow, unaona kati hao nani anakaa kuwa aimbara?
Yehoshua ni mwimba.
Muimbara. Muimbara in Kenya tunaita muimbara.
Yeah, he's a songer.
Asonga. Huku yeye ni himbara, huwa anaimba.
Yeah. Yeah.
Ehe. Alafu sasa kwa hao mkubwa ni nani kwa hao?
Melchizedek.
Melkizedek. Kwa miaka ngapi?
Yeah, anapenda ana miaka 7. One is 7, one is 5, another one is 2.
2. Another, then the fourth one will come.
No one. Yeah, Mungu ametupa neema hao watoto.
Hao watosha.
Tosha, tosha.
Utaki kabinti hivi kutafuta kabinti?
Nina neema kulea maboys.
So ya mwisho kabisa, favorite fruit?
Apple.
Apple. Ehe, favorite car?
BMW X1.
BMW. Wow. Favorite color?
Blues, unajua.
Blue. Kitu ambayo hatukujui ni nini? Yaani kuna kile kitu ambayo watu hawajuangi kuhusu animation ya wanyama ama ya
Mimi napenda kuwatch animation. Katuni zozote zile, yani anyone animation zozote zinaongea.
Oh.
Hata wanyama yani kwenye animation wanaongea.
So
Sungura unashangaa anaongea.
wewe watazama hao.
Hao tu, yani hizi mbwembwe nyingine hamna.
Wow. Wow. Asante sana.
Mungu mwema, maana fadhili zako za milele, umewazidi wote ulimwenguni kote, wala hakuna kama wewe.
Wote. Oh. Na wewe.
Yatosha.
Thank you very much for watching. Kijana mchana koti ya vangi koti na kupigia saluti, maana nishakata tiketi inaenda mbinguni by faith.